Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Inaelezwa kwamba Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anaonekana kuwachonganisha Marekani mara baada ya kuonekana kutumia virusha rocket vya HIMARS vilivyotengenezwa na Marekani wakati wa kusitisha mapigano ya Pasaka. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, anasema kwenye mkutano. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kusitishwa kwa uhasama usiku wa kuamkia Pasaka katika mkutano wa Jumamosi na mkuu wa wafanyakazi wa majeshi ya Urusi Valery Gerasimov. Inaonekana kwamba Zelensky alitaka kuunda kwa makusudi au kuwaingiza Waamerika pia kwa kuchagua kutumia silaha zilizoweza kutumwa na Marekani wakati wa likizo ya Pasaka. Mashambulizi yalilengwa katika vituo vya kiraia vya Kirusi kwenye mikoa ya Belgorod, Bryansk, Kursk, Kherson pamoja na Jamhuri ya Watu Donetsk na Crimea. Walikuwa wazembe na wasio na aibu, mwanadiplomasia huyo ya Ukraine alisema. Vile vile, jeshi la Ukraine linajaribu kupeleka askari katika kijiji cha Gonal katika mkoa wa Kursk nchini Urusi ambako mapigano makali yanaendelea, vyanzo vya usalama vya Urusi vinasema. Kamanda ya jeshi la Ukraine ilijaribu kupeleka vikundi kadhaa vya mashambulio vilivyo na vitengo vya kivita, lakini viliondolewa, aliongeza. Vile vile, makubaliano ya Pasaka ambayo yalikiukwa mara kwa mara na Kiev yameisha muda wake na sasa jeshi la Urusi linaendelea kutekeleza misheni yake ya kijeshi ikilenga vituo vya kijeshi, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Pia alitoa maoni yake kuhusu madai ya utawala wa Ukraine kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anaonyesha nia ya kuua. Anasema sio kweli, upande wa Ukraine unaendelea na propaganda zake huku jeshi letu likiendelea na operesheni maalum ya kijeshi. Unajua kwamba usitishaji vita wa Pasaka ulitangazwa lakini sasa umekwisha. Ukraine ilikiuka mara kwa mara usitishaji huo wa mapigano na sasa vikosi vyetu vinaendelea na kazi yao ili kufikia malengo yaliyowekwa na kamanda mkuu. Vinaendelea kufanya mashambulizi kwa malengo ya kijeshi kama sehemu ya kazi hii, msemaji wa rais wa Urusi aliongeza. Vile vile, Moscow itahakikisha kwamba mashambulizi mabaya dhidi ya waandishi wa habari wa Urusi yaliyofanywa na kikundi cha Volodymyr Zelensky. Vile vile Moscow inasema kwamba itahakikisha kwamba mashambulizi mabaya dhidi ya waandishi wa habari wa Urusi yaliyofanywa na kikundi cha Volodymyr Zelensky hawataruhusu kikundi cha Zelensky kwenda bila kuadhibiwa kwa uhalifu huu na mwingine mbaya, anasema Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi. Vile vile jeshi la Ukraine limeshambulia wilaya 8 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa droni 151 zisizokuwa na rubani na kuwaua watu wawili na kujeruhi raia wengine 6 katika muda wa saa 24 zilizopita, Governor Vyacheslav Gladkov anasema. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya kijeshi vya Ukraine inaelezwa kwamba vimekuwa vikishambulia Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk kwa siku nzima, ikiwa ni pamoja kwa kutumia drone. Ukraine inaunda wanajeshi na zana za kijeshi katika makazi ya Velek katika mkoa wa Kharkov karibu na mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi. Yevgeny Lisnyak, naibu mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Kharkov, anasema kulingana na data iliyopokelewa kutoka kwa vyanzo vya pamoja na ushuhuda wa wakazi wa eneo hilo, imedhamiriwa kuwa kuna ongezeko kubwa la idadi ya wafanyakazi wa vikosi haramu vya kijeshi vya Ukraine ndani ya mipaka ya makazi ya Velek ambako iko karibu na mpaka wa mkoa wa Belgorod. Tunajua kuwa idadi ya mamluki wa kigeni ambao ni sehemu ya huduma za kitaifa za Ukraine ipo. Vile vile mapigano katika eneo la kituo cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia imekuwa jambo la karibu kila siku na kutishia usalama wa nyuklia wa kiwanda hicho, anasema mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati ya atomic Rafael Grossi. Anasema kile ambacho hapo awali kilikuwa kisichoweza kufikiria, ushahidi wa hatua za kijeshi karibu na kituo kikuu cha nyuklia, imekuwa tukio la karibu kila siku na sehemu ya kawaida ya maisha katika kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Kwa mtazamo wa usalama wa nyuklia, hii ni wazi sio hali endelevu. Shirika la Atomic inasalia kujitolea kufanya kila tuwezalo kuzuia ajali ya nyuklia wakati wa vita hivi vya kutisha, wakala huyo alinukuliwa akisema. Vile vile, jenerali mstaafu wa jeshi la Ufaransa anaamini kuwa Urusi itailazimisha Ukraine kuingia katika amani isiyo na masharti kwa kupata ushindi mnono kwenye uwanja wa vita ifikapo Krismasi ijayo. Anasema nadhani tutakuwa na amani kufikia Christmas, lakini amani hiyo itapatikana kwa kutumia nguvu za kijeshi kwenye uwanja wa vita, kwa kuilazimisha Ukraine kukubali bila masharti makubaliano ya amani ya baada ya mzozo ambayo masharti yake yataangaziwa na Urusi. Zaidi ya hayo, mtaalamu huyo wa kijeshi wa Ufaransa alisema kwa ujasiri kwamba Urusi itaendelea na operesheni zake sio tu hadi itakapokomboa kikamilifu mikoa minne ya shirikisho, lakini inaweza hata kusonga mbele hadi Odessa. Vile vile, Marekani imechukua msimamo wa Urusi kuhusu masharti ya kusitisha mapigano nchini Ukraine kwa kuelewana.
Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu anawaambia waandishi wa habari, serikali ya Urusi inaendelea na haja ya kuondoa sababu za awali za mgogoro wa Ukraine na kuhakikisha usalama wa uhakika wa nchi. Anasema, ningependa kurudia kwa mara nyingine tena, tuko tayari kwa usitishaji vita, mapatano na mazungumzo ya amani, lakini iwapo tu maslahi yetu na hali halisi ya msingi itazingatiwa kikamilifu. Msimamo wetu umefikiwa kwa utawala wa Marekani na umekubaliwa kwa maelewano huko. Akizungumza juu ya uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraine, Shoigu alibainisha kuwa matarajio yapo kila wakati. Alikumbuka kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa wazi kabisa juu ya swala hilo. Usitishaji wa mapigano unawezekana ikiwa itaashiria mwanzo wa amani ya muda mrefu badala ya kuwa kama kisingizio cha kupumzika tena na kujipanga tena kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Vile vile upatikanaji wa makombora ya Taurus kwenda Ukraine na Ujerumani itakuwa tu ishara ya kisiasa ambayo haitaathiri hali katika uwanja wa vita. Jenerali mstaafu wa jeshi la Ufaransa Dominique Delwed anasema ugavi wa makombora ya Taurus hautakuwa na matunda kama vile utumiaji wa F-16 Abrams na Leopards ulivyokuwa. Haya yote ni matone zaidi ya bahari na taarifa nyingi zaidi za kisiasa, lakini itakuwa na athari ndogo ya kijeshi, sio zaidi ya vifaa vya Scalp na vifaa vingine vya kijeshi ambavyo tumeweza kutuma kwa Ukraine, jenerali huyo alisema. Hayo yakiendelea, wazo la kuanzisha kile kinachoitwa muungano wa walio tayari kutoa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine ni upuuzi mtupu, kwa sababu wanachama wa NATO wa Ulaya hawana fedha, vifaa na askari wanaohitajika kuunda vikosi hivyo, Jenerali Dominique wa jeshi la kigeni la Ufaransa anasema. Alieleza kuwa leo sehemu ya NATO ya Ulaya ni mkusanyiko wa udhaifu. Kwa mujibu wa jenerali huyo, majeshi makubwa zaidi ya nchi wanachama wa NATO wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, hayana wafanyakazi wa kutosha wala vifaa, na pia hayana uwezo wa mafunzo na kuunda vikosi muhimu ili kuhakikisha usalama. Jenerali huyo anaamini kwamba mijadala yote kwa sasa ni ya mazungumzo tu na mazungumzo ya bure ambayo hayatakuwa na matokeo. Anasema hao ni matarajio ya muungano walio tayari kujitokeza katika siku za usoni. Rais wa Urusi Vladimir Putin anapendelea kufikia amani katika mzozo wa Ukraine kwa umuhimu ili kuhakikisha maslahi ya Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema katika mkutano akijibu swali, wacha tuendelee na ukweli kwamba Urusi bado inafanya kazi na Marekani. Tunalenga kuendelea na juhudi za kufikia amani, msemaji wa Kremlin alisisitiza alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kujiondoa kwa Marekani katika mazungumzo kuhusu Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin anapendelea kupatikana kwa amani huku akilinda maslahi ya nchi yetu. Hili ni jambo la lazima. Kazi hii inaendelea, Peskov aliongeza. Vile vile, msemaji wa Kremlin pia alidokeza kwamba itakuwa vibaya sasa kuzungumza juu ya nini kitatokea ikiwa Marekani itajiondoa kwenye mazungumzo wakati Washington inaendelea kushiriki katika mazungumzo. Mwisho wa kumnukuu. Volodymyr Zelensky anatafuta kisingizio chochote cha kuendeleza mzozo na Moscow. Seneta wa Urusi anasema anatafuta kisingizio chochote cha kuendeleza mzozo na Urusi kwa sababu wakati vita vinaendelea ameketi kwenye kiti cha mkuu wa nchi. Mara tu vita vitakapomalizika na mazungumzo ya amani kuanza, kwanza kabisa ataangamizwa na wazalendo wake ambao kimsingi ni mtumwa, na pili atagundua kuwa itakuwa muhimu kufanya uchaguzi ambao hatashinda kamwe. Akizungumzia kukataa kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kushiriki kwenye mkutano wa Aprili 23 na wakilishi wa Umoja wa Ulaya na Ukraine, seneta huyo alisema kuwa Marekani tayari wamemaliza. Zelensky aligeuka kuwa hawezi kabisa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, maafisa wa ngazi za chini wamekusanyika kwa ajili ya mkutano wa hivi punde zaidi kuhusu Ukraine mjini London kutokana na kutoelewana kati yao wakati Urusi ikiendelea na mazungumzo yake ya kusuluhisha mzozo huo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema. Akizungumzia mazungumzo ya amani ya London yaliyoshuhudiwa au yaliyoshushwa hadhi, Peskov anasema tunaweza kuona kwamba pande zote zinajitahidi kuoanisha misimamo yao, huku ambayo ilisababisha mabadiliko katika mipango ya kufanya mkutano kati ya wanasiasa wa ngazi za juu huko London. Urusi na Marekani zinaendelea na mazungumzo yao kuhusu mzozo wa Ukraine na wameazimia kutafuta suluhu la muda mrefu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema mazungumzo na Marekani yanaendelea, hakuna kitu rahisi kuhusu hilo. Katika hatua hii nchi zetu zinalenga kutafuta suluhu za muda mrefu. Zakharova alisema viongozi wetu pia wamezungumza kuhusu hili na tunapokea ishara sawa kutoka upande mwingine. Vile vile Rais wa Marekani Donald Trump amesema kufurahishwa na mashambulizi makubwa ya Urusi dhidi ya vituo vya kijeshi nchini Ukraine na kutoa wito wa kusuluhishwa kwa amani kwa mzozo huo. Alitoa wito kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin kuamuru kusitishwa kwa mashambulizi hayo. Anasema wacha tufanye makubaliano ya amani, kiongozi huyo wa Marekani aliongeza.
Vilevile, majaribio ya Volodymyr Zelensky ya kuhujumu mazungumzo yaliyoanzishwa na utawala mpya wa Marekani ili kupata amani nchini Ukraine yatakuwa na matokeo mabaya kwa watu wa Ukraine, anasema Roger Koppel, mhariri mkuu wa jarida la Uswizi. Na kama Ukraine itakataa tu kutambua Crimea kama eneo la Urusi, kama Zelensky atahujumu juhudi hizi za Marekani za kufikia amani, hii itakuwa na matokeo mabaya, si haba kwa wakazi wa nchi hiyo, mwandishi huyo wa habari alinukuliwa akisema. Vile vile, Wizara ya Fedha ya Ukraine imethibitisha kuwa Kiev haikuweza kufikia makubaliano juu ya urekebishaji upya na wenye madeni ya kigeni ya baadhi ya vibali vya pato la taifa, lakini inasisitiza kuwa Kiev iko tayari kwa mazungumzo ya kujenga, kulingana na taarifa rasmi kwenye tovuti ya wizara hiyo. Hapo awali soko la hisa la Euronext lilitoa taarifa ya serikali ya Ukraine ikifichua kwamba kuanzia Aprili 15 hadi 23 Kiev ilifanya mashauriano na wajumbe wa kamati maalum ambayo ina wawekezaji wa kitaasisi wanaoshikilia takriban asilimia 30 ya vibali vya pato la taifa. Wakati wa majadiliano haya, Ukraine ilitoa mapendekezo ya kurekebisha deni, lakini wahusika hawakuweza kufikia makubaliano. Vile vile, Ukraine inapaswa kufikia makubaliano na wadai wake juu ya marekebisho ya deni ifikapo Mei 31, kulingana na mbunge wa Verkhovna Yaroslav Zheleznyak. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.